Ya simu za mkononi ya Tigo imeahidi kuendelea kusaidia shughuli za kimaendeleo sekta ya elimu na afya kwa kugusa zaidi makundi ya wanawake na watoto. Kampuni hiyo imesema inatarajia kuongeza uwekezaji kwa maeneo hayo kwa kufikisha karibu zaidi huduma zake za simu. Tupate taarifa kamili.
Kaimu meneja mkuu wa Tigo Cecilia Tiano amesema mipango ya kampuni hiyo mwaka 2015 ni kuongeza asilimia 20 ya uwekezaji uliofanywa mwaka jana.
Improving the quality of the infrastructure overall. And we invested to the tune of $100 million plus.
Ongezeko la kiwango cha uwekezaji inaonyesha juhudi zetu kwa wateja wetu na kiwango cha huduma zetu ambacho ni zaidi ya matarajio yao, na pia inawapa Watanzania fursa ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu ndani ya nchi.
That's about 2 billion We built 700 new sites, and we also increased significantly the number of our shops, our customer care center, to a total of 42, including towns outside of Dar es Salaam.
Aidha, Bi Tiano amezungumzia uboreshaji wa mtandao wake kwa kupanua utoaji wa huduma za simu na kuwanufaisha wengi zaidi.
A lot of this investment is going to go into 3G, which is going to allow us to increase
Tunataka tuendelee kupanua wigo wa mtandao wetu kwa kuweka minara 787 mipya nchi nzima, na baadhi ya minara hiyo itakuwa na 3G na 4G.
803 new again, a lot of them 3G.
Minara hiyo itakayopelekea kuongezeka kwa upatikanaji wa huduma zetu vijijini kwa wateja wetu.
By economic opportunities, and we really truly want to connect more Tanzanians to the global economy and the national economy.
Tigo yenye wateja zaidi ya milioni 7 pamoja na huduma za simu imekuwa sehemu ya kutoa ajira kwa wananchi kwa sehemu kubwa.